Mke wangu, wife, my darling, my sweetie, sweetie.
Wow,
I love you.
love you too. Za kazi.
Basi nashukuru Mungu.
Pole na uchovu. Mbona kutoka sana kazini?
Yaani nimewahi mke wangu, nimechoka mzee. Oh my God. Niambie.
Safi tu. Pole na uchovu.
Asante mke wangu.
Za kazini.
Nashukuru Mungu. Unajua kwa nini leo nimewahi kutoka kazini?
Hata sijui.
Nimemiss kumbato lako. Mtundu wewe. Okay, anyway. Kuna kitu nataka nikwambie mke wangu.
Nini tena?
Promise hautachukia.
Ni kibaya?
Mna ni kizuri.
Kwa nini nichukie kama kitu chenyewe ni kizuri?
Kwanza hebu naomba maji ya kunywa kabla sijatamka hili neno.
Nini? Mmekaa hivyo kuja.
Mama, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi naomba uniandalie begi langu.
Basi sawa.
Kwa nini napojaribu kuhusisha baadhi ya mambo yangu unakuwa unabadilika, sura yako inakuwa kwenye uhalisia wa maisha ambayo sijauzoea?
Sina maana hiyo mme, lakini wewe mwenyewe unatambua hali ya humu ndani hakuna chochote kile. Aya, usiku wote tumelala hapa hadi asubuhi unaamka unaenda kazini. Hujasema kama una safari, lakini mara hii tu ghafla kweli umerudi unasema unataka kusafiri. Aya, mimi nabaki humu ndani naishije?
Hebu nakuomba unisikilize. Safari sio kifo. Naenda kikazi lakini narudi.
Hata kama mimi naishije sasa humu ndani, natambua kwamba safari sio kifo.
Tegemea.
Kwa muda huu mimi naishije? Yaani ni afadhali hata ukiwepo hivi, kwamba ni ile tunakaa wote hapa, basi hata mwenyewe nafarijika. Lakini sio unavyoondoka unaniacha mimi peke yangu humu ndani na hamna chakula zaidi ya unga peke yake.
Hebu jaribu kubalance vitu vilivyomo ndani humu. Siku mbili tatu zinaweza kusukuma.
Sawa. Mimi sio kwamba sipendi usafiri mume wangu. Hapana, lakini sema tu changamoto iliyopo hapa ndani wewe mwenyewe unaifahamu. Mimi napenda sana, lakini sasa nafikiria mimi humu ndani nitaishi.
Vumilia tu, mshahara hujatoka. Yaani safari hii wametucheleweshea kweli kweli.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, haina shida.
Najua nahitaji baraka zako kwenye safari hii. Wow.
Hapana mume wangu, mimi nimeridhika.
Wow.
Lakini kwani unaondoka muda huu?
Yeah, mimi nadhani muda wa kuondoka umefika. So basi nilikuwa naomba uniandalie begi langu la nguo.
Haina shida mume wangu. Ngoja nikakuandalie.
Haya, asante. Nakupenda. I love you.
Nakupenda pia. I love you too.
Mke wangu, niwaishie basi begi langu la nguo.
Bye. Sawa, naleta.
Haya. Wewe mwana mama. Haraka basi muda. Kuna mkutano gani huko? Eh? Wewe.
Bye. Nakuja, nilikuwa bado navaa nguo. Yaani una haraka kiasi hiki.
Muda mke wangu.
Mbona
Mke wangu.
Be.
Mimi ndo naondoka hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa nachokuomba, jichunge, jichunge sana.
Najua mume wangu, sema tu nitakumiss kweli.
Mimi nitakumisi zaidi, tena zaidi sana sana.
Jitahidi basi hata wahi kurudi.
Usijali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante. Ah, mama, mimi naondoka.
Be. Sawa mume wangu.
Jichunge sana. Napenda.
Hata wewe pia usije ukanisahau, nakupenda pia.
Usijali.
Ah, safari njema, ufike salama.
Haya, ubaki salama kimama.
Haya baba.
Bye.
Bye.
Halo Bosco.
Naam boss, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Yeah. Nimefika hapa, kuna barabara inanyoka, kuna barabara inaingia kati. Sasa sijajua ni nyoke au niingie kati.
Achana na ile inayonyooka, ingia kati hiyo inayoteremka huko chini.
Sawa sawa. Kwa mbele kwa nyuma. Hodi boss.
Karibu tupo Bosco kijana wangu.
Asante sana.
Habari za huko?
Asante, nashukuru Mungu. Shikamoo.
Karibu karibu karibu, marahaba jambo. Karibu pita ukae hapa hivi.
Sijambo boss. Shukrani sana.
Sawa sawa. Ehe, habari za huko?
Asante, nashukuru Mungu za majukumu.
Nzuri. Bosco kijana wangu, karibu sana.
Naam boss. Asante sana boss. Nashukuru sana boss.
Sawa, familia umeiacha jambo?
Aisee, uko hapo wazima kabisa.
Ndio.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Sawa sawa. Pole na safari bwana.
Nishapoa lakini pia pole kwa majukumu.
Ah, nashukuru sana.
Eti.
Bwana Bosco, nimekuita hapa kijana wangu.
Sawa boss.
Sasa lengo la kukuita hapa kwa sababu wewe ni mzoefu na kazi hizi. Ndio maana nikawa nimekuita ili kusudi uweze kusimamia hii ofisi.
Sawa sawa.
Kwa sababu unatambua kwamba hii ni ofisi ni mpya. Hii ofisi kama unavyoiona nimefungua tawi jingine, inahitaji mtu aliye kidogo na experience. Ndio maana nikawa nimekuita wewe.
Sawa, sasa naomba ni kupongeze kwa jitihada hizi. Na umeona umuhimu wangu mpaka kunihamishia huku.
Ndio.
Nami naomba ni usimamie uaminifu wangu kwako.
Sawa sawa.
Nitafanya kazi kiustandard kama punda aliyesumbuliwa na njaa. Kwa hiyo naomba uniamini kwa hilo bosi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa Bosco, mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, kwani nimekuita umekuja. Kwa hilo napenda nikushukuru sana.
Anitha shogangu. Anitha.
Be.
Shogangu vipi? Mbona naona hivyo? Kulikoni? Shida gani iliyokukuta? Maana mawazo yamekuwa ni mawazo.
Hapana, niko sawa tu.
Maana toka umeanza kuosha vyombo, vyombo vyenyewe vichache, toka umeanza kuosha au na mawazo ya mume wako kuondoka.
Niko shoga yangu. Unajua nini, niko hapa nafikiria toka mume wangu amesafiri. Alisema anamaliza siku 2 tu. Lakini sasa naona muda unazidi kwenda. Najaribu kumpigia simu hata hapatikani. Kwa hiyo na wasiwasi.
Pole rafiki yangu, ila usijali, mume wako atarudi tu.
Asante, maana wasiwasi wangu kubwa namjaribu hata kumtafuta kwenye simu hapatikani. Sijui amepata matatizo. Yaani nashindwa kwa toka ameondoka hatujawasiliana.
Usiwaze sana, wewe muombe tu kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Karibu dada.
Asante kaka. Samahani.
Bila samahani.
Hapa mnapiga picha za location?
Ya, tunapiga.
Basi haina shida.
Hudumie.
Ndio ndugu.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Unapigia wapi? Mbona sija
Location yetu ipo nyuma hapa hivi.
hapo nyuma?
Ngoja tu nichukue kamera tufanye kwenda.
Haya.
Unaweza
Unasema shida tena.
tu. Pozi lingine.
Suni hapa ananifundisha. Hapo ndio hivyo ndo kuna.
Kwani hapo
Hayo ya kweli.
Ya sauti. Wow.
Imetoka vizuri.
Picha nzuri sana hiyo.
Na nyingine?
Mimi naona imetoka vizuri.
Nyingine. Kumbe mpigaji mzuri hivi?
Hii kazi nimeisomea, sijakurupuka. Kuna hii.
Wewe mpigaji bora hivi?
Hii kitu nimesomea hii. Kwa hiyo tutoe hizo mbili.
Zitoe tu hizo.
Sawa.
Kaka, picha zangu utanitumia kwenye simu, sawa?
Sawa, haina shida.
Aya, poa, mimi naenda.
Ah.
Haya, halo mke wangu.
Be.
Mambo kama watoto.
Poa tu mume wangu, habari za huko?
Na huko nashukuru Mungu japo kuna changamoto za hapa na pale. Vipi lakini hali ya huko uliko?
Huku kwema tu pia tunashukuru Mungu.
Nimekumisi mke wangu mzuri.
Nimekumisi pia mume wangu.
Niambie kipenzi.
Safi.
Naam.
Sasa
Naam mke wangu.
tumekupigia simu hapa nyumbani tuna shida.
Sawa.
Kama unajua kama ulivyotuacha, maana toka umeondoka simu yako ilikuwa haipatikani, sijui tatizo nini.
Huku kama nilivyotanguliza awali kwamba kuna changamoto za hapa na pale. Kwanza cha kwanza mtandao huko ni shida, kuna muda unasumbua sana.
Sawa.
Sawa, sasa shida gani hapo iliyopo?
Alafu shida ndio hiyo tu kama hela ya matumizi ya imeisha. Alafu Nilichokuwa nataka kukuambia,
Mm.
maana hapa katikati nilikuwa naumwa umwa, kwa hiyo nikawa nimeenda hospitalini.
Sawa.
Nilikuwa nimeenda nimepima, nimegundulika kwamba na mimba.
Wow, una ujauzito?
Ndio mume wangu.
Basi sawa, lakini tuseme ni tutangulize neno la shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kuleta mtoto ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia hii ishu nyingine ambayo umeniambia kwamba hata pesa ya matumizi hauna, tunaomba nikuahidi kesho kesho kutwa naomba nikutumie pesa kiasi kwa ajili ya matumizi, mke wangu, eti.
Sawa mume wangu, asante.
Kwa usijali mke wangu, endelea kuwa mvumilivu.
Sawa, unarudi lini?
Huko nimekaribia kurudi, kwa hiyo endelea kunivumilia mke wangu. Najua upweke unakusumbua, lakini kuwa mvumilivu.
Basi sawa, ufanye urudi.
Haya mama watoto, nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Haya,
Asante, nikutakie kazi njema baba.
haya, kwako pia.
Ah, sawa.
Haya.
Samahani mzee.
We.
Kwanza shikamoo.
Marhaba baba, umeshindaje leo?
Nimeshinda vizuri.
Hakujambo kabisa baba.
Sijambo mzee.
Eti.
Samahani, hapa maeneo haya na kuna kliniki naitafuta inaitwa Paul Clinic.
Eh.
Sijui itakuwa sehemu gani.
Iko hapa ni tena tuliposimama hapa, ukipinda tu kidogo hapa kona kidogo, mkono wa kushoto ndipo ilipo.
Kwa hiyo hapa nilipo na sehemu iliyobaki ni pakubwa au padogo?
Ni padogo sana. Naweza hata ni hatua ngapi ngapi tu unapapata.
Sawa mzee. Sawa sawa.
Eh.
Nashukuru mzee kwa sababu na shida pale mara moja.
Eti.
Kuna dokta nataka nikamuone mara moja.
Ah, na ndivyo vizuri.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Na ndivyo vizuri, wewe fika ukamuone.
Jua nao linaunguza kweli kweli.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Asante mzee wangu.
Nashukuru kabisa baba.
Yeah.
Mm.
Kwa vizuri. Samahani, nimekuja hapa kuhakiki afya yako. Asante sana.
Kesho sasa. Nakupigia?
Sawa. Bosco. Bosco na miaka 27. 06 55 56 95 14. Asante.
Subiri.
Asante dokta. Habari za saizi?
Sawa.
Sawa. Bwana, mimi nimekuja hapa, nimekuja kuhakiki afya yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bosco Emmanuel Luhaga.
Miaka?
Miaka 27.
Unaelewa chochote kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Hapana, sijui chochote dokta.
Na unajua ni hatua gani ambazo inabidi uzichukue kwa ajili ya kujikinga au ugonjwa unaambukizwaje?
Kwa watu kutumia vitu vyenye ncha kali basi ndio uelewa nilionao. Labda mengine atakuwa ya ziada kutoka kwako.
Okay. Sawa. Virusi vya ukimwi ni virusi vinavyoambukizwa kwa njia mbalimbali kama ulivyosema kwamba au vimiminika vya mwili wa mwathirika vikiungana na vya mwili wako pia unaweza ukapata maambukizi. Kwa maana kwamba kitu chochote kinachosababisha damu kutoka kwa mwathirika kuja kwako zikiungana kinaweza kikasababisha wewe uwe mwathirika. Kwa hiyo kuanzia ku share vitu vyenye ncha kali, kufanya ngono bila kutumia kinga kwa maana ya ngono zembe, kuongezewa damu ya mtu mwenye virusi, hayo yote yanaweza yakakufanya upate virusi vya ukimwi. Lakini kikubwa ambacho kinasababisha sana sana katika jamii yetu ni kushiriki ngono zembe, kwa maana ya kufanya mapenzi bila kutumia kinga.
Kutumia kinga.
Na kingine ambacho nataka nikuulize, wewe unataka kujua afya yako, unafahamu Umejiandaa kisaikolojia kwamba unaweza ukapokea majibu yoyote ambayo yatakuja mbele yako.
Ya, nimejiandaa dokta, ndio maana nimefika mahala hapa.
Basi sawa, tutafanya kipimo na baada ya hapo tutaona majibu yatakavyokuwa.
Sawa.
Tutakuchukua damu kidogo. Nitakupa maelezo kuhusu kama nilivyosema hapo awali kwamba unapokuwa umepata majibu yako yanaweza yakatoka umeathirika au haujaathirika.
Sawa sawa.
Lakini pia unachopaswa kufahamu ni kwamba kuathirika sio mwisho wa maisha. Sasa hivi kuna dawa nzuri tu ambazo unaweza ukatumia ambazo kwa kiwango kikubwa sana zinafubaza virusi vya ukimwi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unavyokuwa katika maisha yako mgonjwa wa virusi vya ukimwi, hata kwa kumwangalia kwa macho huwezi ukamtambua.
Kweli.
Na ni watu ambao sasa hivi tunashauriwa sio watu wa kunyanyapaa na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho unapaswa ujisikie huru na unaweza kuendelea kuishi maisha ya kawaida tu kama wengine.
Kweli.
Sawa.
Kweli kweli kabisa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Sawa.
Majibu yetu yako tayari. Na ndugu Bosco, na nasikitika kukueleza kwamba kipimo chako kimeonyesha kwamba umeathirika na virusi vya ukimwi.
Naam.
Pole sana, na kama nilivyokuambia usipate wasiwasi kabisa.
Hebu ngoja kwanza dokta. Hivi unasema ukweli?
Na kama nilivyokueleza kwamba ninadhani wakati unakuja kupima ulikuwa umeshajiandaa. Ni kweli kabisa kwa vipimo vyetu vinaonyesha kwamba umeathirika. Na Bosco, usiwe na shida, usiwe na shida. Maambukizi ya virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba wewe ndio mwisho wa maisha yako. Mgonjwa ambaye anaishi na virusi vya ukimwi anaweza akafanya shughuli zake kama kawaida endapo atazingatia ushauri wa wataalamu.
Dokta, nimeangamiza ndoto zangu nyingi sana.
Na
Na haya majibu yameniathiri kisaikolojia, sikufichi.
pole sana,
Sikutegemea kabisa majibu. Ila asante, nashukuru kwa msaada wako. Nashukuru sana. Na dokta, wanawake ni watu wabaya sana.
pole sana ndugu Bosco.
Familia yangu itaishi vipi? Nikutakie kazi njema.
Pole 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 sana, pole sana.
Nikutakie kazi njema.
Zingatia ushauri wa afya na ishi kwa matumaini.
Sawa.
Haya, asante.
Maumivu ya kujua ukweli yanauma zaidi ya maumivu ya mauti yaliyomfika mtu asiye na hatia. Nimeshaujua ukweli wa afya yangu.
Sina jinsi. Itanibidi nikae na huyu mtu kwa sababu ya pesa zake. Chozi lanibubujika ndani ya moyo wangu muda wote, ishara ya huruma ya mwanangu.
Dogo, kula pombe. Kaka yako niko hapa. Ni kweli hicho kitu unacho, ila tuliza moyo. Kupata hiyo kitu sio mwisho wa maisha, si ndio? Amekufa baba yako, mama yako, ulishasahau. Sasa hivi tunachotakiwa kutengeneza ni sisi unakaaje? Tengeneza maisha ya familia yako yakae vizuri. Uzuri una kazi, sio mwisho wa maisha. Mimi ya kwangu ni hayo kama kaka yako. Ni kweli tunapotezaga, tunapata majanga. Hilo sio janga kwa sababu tunaishi. Kula pombe. Cheers. Umeacha marafiki zako wote ukaja kunitafuta mimi. Japo mimi niko hapa, niko yale, ila unafahamu mchango wangu, si ndio? Kama unaojua mchango wangu kwako wewe, naomba unisikilize. Tusiongelee pombe wala sijalewa na akili timamu. Ambacho kinaingiza watu kwenye shida kama hizi. Vitu mambo ni mengi yanayosababisha. Ila uzuri kwanza umetambua afya yako. Congratulations. Na sasa hivi kwa sababu umetambua afya yako, utajua jinsi ya kuanza maisha yako na kuishi. Pangilia mambo yako yakae kwenye mstari. Hiki kitu watu wanaishi, mbona kuna watu wana hiyo kitu lakini wanaishi miaka 20 na wanaenda wanatoboa na mishe zinaenda. Watu wapo bro, tunakula nao mbona makitimoto wapi tunaenda anywhere. Na mishe zinasonga na maisha yanaendelea. Tuliza kichwa. Dada, ongeza pombe. Hii nalipa, hii ni bili yangu. Huyu mfungwa sasa hivi achagui gereza, leta pombe yoyote. Weka hapa. Weka, ongeza pombe za kutosha. Nimeingia fisadi la hepa. Tuliza dogo, we ni mdogo wangu, kipi chapo, upe moyo nguvu. Ukiwa unasononeka hivi, kuna vitu vingi hapo vitakuingilia akilini. Tule pombe tuna break brain, afu maisha mengine yanaenda. Acha kulia wala usilie mdogo wangu. Una mke?
Dada we kama vile
Una watoto? Yawezekana shemeji asijue hii issue, ndio maana ukanitafuta mimi. Ila usimfiche. Usimfiche. Akikuelewa atajua mume wangu anamaanisha, kama ni muelewa, kama ana akili. Ila kama ana akili anaweza kuacha au vipi? Si ndio? Akikuacha sio shida. Najua yani bado una vitu vingi, ila wewe mueleze. Ukweli humweka mtu huru. Kila kitu kinawezekana, ila mwambie shemeji ukweli. Kama ana akili atakuelewa. Na shemeji mchukue, nenda naye kapime naye ili ujue, muone kama wote mtakuwa ndio hivyo. Mtajua mnaanzia wapi. Atakwambia mume wangu sasa hivi sisi tuko hivi, tunaanza hapa tunaishia pale. Tuliza kichwa. Tuliza kichwa.
Nimekuelewa.
Tuliza kichwa.
Nimekuelewa.
Mimi ndio ndugu yako hapa.
Zinaendaje?
Kazi inaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, mambo yako sawa.
Eh? Eti?
Ndio.
Jambo la heri.
Ndio, karibu sana bosi.
Asante. Nimefika mpaka huko ofisini.
Sawa, karibu sana.
Asante sana. Godi, jana kuna dawa niliziagiza, zilifika?
Naam. Sawa sawa, ndio tulizipokea.
Eti?
Tulizipokea zote, zipo, mzigo uko ndani.
Umo ndani.
Ndio.
Ni kumshukuru Mungu kama mlizipokea, mkazitunza. Kuna mapungufu gani mengine?
Ah, hapana bosi, kila kitu kipo sawa.
Eti?
Ndio.
Haya. God.
Naam.
Mbona dustbin imejaa?
Ah, hii bwana, kuna watoto wametokea muda si mrefu, ila muda si mrefu tutakwenda kuzipanga bosi.
Okay. Sitaki kuziona kwa sasa hivi.
Ah, bosi.
God,
Naam bosi.
kuna hesabu hapa sijaielewa.
Hesabu gani bosi?
Hii hapo.
Ah, hii hesabu bosi tutaikamilisha na baadaye kabla hujaondoka nitakuwa nime submit kwako tayari.
Kwa nini haijakamilika mpaka sasa hivi?
Na tulikuwa tuna shughuli za kupokea mizigo, kwa hiyo na nini na nini nimejimalizia, kwa nilikuwa na kazi zingine, ndio maana nikawa nimechelewa kidogo bosi.
Fanya wepesi uje uimalizie basi eti.
Sawa basi, kabla hujaondoka nitakuwa nimeshaimaliza.
Kwa sababu nitakuwa na shida nayo.
Sawa bosi.
Haya.
Imekaa vizuri.
Hello? Habari. Wasema? Basi njoo ofisini. Ah, we naye. Njoo ofisini uchukue. Yeah. Sasa hivi. Wewe njoo tu utanikuta mimi nipo. Hapo. Okay, haina shida eti. Ah, we nawe. Okay, njoo utanikuta tu. Ah. Poa.
Pesa yenyewe hapa.
Shukrani sana.
Kwa sasa hivi unaenda wapi?
Hapa nataka nirudi ofisini.
Oh, haujaacha mtu? Okay, poa.
Nashukuru sana. Tutawasiliana, lakini pia nakupenda, nakupenda, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Okay, karibu.
Asante.
Au ni leo au siku nyingi? Ni siku nyingi au leo? Jana usiku.
Hello my wife,
Be mume wangu.
mke wangu mzuri.
Niambie baba.
Leo nina surprise yako mama.
Asante, usiniambie upo njiani unakuja.
Ah, hapana, sipo njiani.
Mm.
Nimemisi tu kusikia sauti yako, ndio maana nikakwambia nina surprise kwa siku ya leo.
Asante mume wangu.
Okay, sawa. Sasa
Be.
kuna pesa kiasi nimekutumia kwenye simu, sijui umeiona?
Nimeiona baba.
Na
Asante.
oh, wow. Hapana, siko njiani, ila sema nini,
Mm.
nafuraha sana kuzungumza na wewe kwa sababu nilikuwa nimemisi sauti yako.
Asante mume wangu.
Haya, nashukuru sana mke wangu mzuri, mke wangu kipenzi, nimekumisi zaidi yani.
Nakumisi pia, unarudi lini?
Hapo nimekaribia kurudi, kwa hiyo endelea kuwa mvumilivu, ila siku za mbeleni hapo, muda sio mrefu nitakuwa hapo nyumbani.
Basi sawa mume wangu.
Eh,
Haya, mimi nakupenda.
nakupenda pia my love.
Basi sawa, kazi njema.
Haya, kwako pia nakupenda.
Nakupenda pia.
Wow.
Bye.
Haya, bye.
Okay, bye. Mwah.
Asante.
Bye.
Koko.
Na boss.
Vipi?
Safi boss.
Siku hizi unajisahau sana baba.
Ah, samahani boss.
Usingizi eh? Angalia kibarua kisiyote nyasi.
Samahani boss.
Wow. My love. My sweetheart.
Wow, baby.
Sorry.
Niambie.
Safi sana.
Ni mbaya.
Mbona una huzuni hivi kama una msiba?
Sawa, umechelewa kuja afu mimi nimekaa mwenyewe.
Basi I'm sorry, I'm sorry mama. Kwani nikichelewa ndo nanunua?
Sawa sawa.
Tundu wewe.
Okay, tuachane na niambie.
Hapa nimekumiss tu bustani ya furaha yangu.
Kome bustani.
Walai kabisa. Kwa sababu kila napokutazama huwa na enjoy sana kuona muonekano wako. Yaani ni short kwamba wewe ni mzuri sana. Yeah.
Kwa siku moja utanikutaga humu nimenuna hiyo. Hey, sijui utamuita nani bustani ya moyo wangu.
Ah, sidhani. Sasa kinachokufanya unune ni kipi? Kama mimi nipo, wewe upo. Maisha ni mazuri.
Wewe unajua leo umenikera kiasi gani?
Nimekula nini tena mke wangu?
Oh, umenipigia simu muda gani ndio unafika sasa hivi muda?
Sorry. Unajua kule nilipokuwa kule, alafu gari kidogo ileta matatizo, kwa hiyo kidogo nilikuwa na jam jam.
Au ulikuwa umepita pita mimi.
Hapana.
Ngoja, ipo siku.
Niamini mke wangu. Niamini mke wangu.
Mimi nakuamini, mimi nakuamini.
Niamini. Ah, umepika nini hapa?
Hapa sijapika.
Kolewa tuli. Wow. Sawa.
Sasa mimi nile nini nikikuona na shiba nile nini sasa?
Sawa. Yaani choka leo vibaya mno.
Umechoka? Ah!
Vipi?
Safi.
Niambie mrembo wangu.
Kuna taarifa ambayo nataka nikupatie.
Sawa.
Jumatatu nataka niende nikafuate mzigo mjini.
Jumatatu. Alafu unakaa muda gani?
Simalizi hata muda mrefu nitarudi. Unajua siwezi kukaa mbali na wewe.
Wow.
Siwezi.
Sawa, sasa mimi nadhani kwa sababu ni mzigo wa kazini, mzigo wa ofisini kwako, sitakuwa na pingamizi juu ya hili.
Gladi mwanangu. Uko mami? Naona unajisomea mwenyewe. Niambie baba. Upo.
Ndiyo.
Be.
Mama, babangu simjui.
Babako mjue?
Eh.
Ah, kuja mwanangu, baba yupo kazini, sawa?
Ndiyo.
Ah, ngoja nimpigie simu ongee naye. Umuulize baba anakuja lini ati mwanangu.
Ndiyo.
Ah.
Wow, wow.
Hello.
Naam mama.
Be, habari mme?
Salama mke wangu, zako?
Nzuri tu, sijui wewe huko.
Mimi niko vizuri, niko poa kabisa.
Habari za kazi?
Bali za shikazi, namshukuru aliye juu.
Sasa
Naam mke wangu.
mwanao kuwa anasumbua.
Anasumbua nini tena?
Wewe hapo ongea naye mwenyewe.
Haya.
Halo.
Halo Jopi.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu mzuri, mambo?
Poa.
Uko vizuri mama?
Ndio.
Za hapo nyumbani?
Nzuri.
Niambie.
Unakuja lini?
Unataka nije?
Ndio.
Nikuletee zawadi gani?
Yoyote.
Yoyote.
Ndio.
Nakuja kesho. Umefurahi?
Ndio.
Fanya surprise. Haya mama, mpe simu mama.
Halo.
Na mke wangu.
Mme. Unakuja kesho kweli au ndo unamdanganya mtoto?
Nakuja kesho, si nimemwambia?
Mbona mimi hujaniambia?
Sipati picha, nilikuwa nataka nikufanyie surprise, sema mtoto kakua.
Na mume wangu sawa.
Haya mama watoto.
Na baadaye baba.
Haya.
Glad. Sisi zamani kwa tukitoka shuleni tunadili sana mambo ya masomo. Ila nyie sasa hivi mkitoka shuleni asilimia kubwa ni magame. Na ujinga ndio unapitia hapo huko huko.
Mme.
Ah, my wife.
Mimi naona upo busy na mwanao.
Wow. Najaribu kumjenga mjenga hapa, naona yuko busy na game muda wote.
Mimi nishaongea mpaka nikachoka. Glad mama. Wewe hata hujisomei.
Hana time. Mke wangu. Mimi nadhani ndani ya siku mbili tatu hizi nitaenjoy zaidi nikiwa na familia yangu.
Una maana gani kusema hivyo? Unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana unataka kuondoka tena?
Unajua sisi bado tunatafuta maisha. Na katika namna ya kuwatafuta maisha, mke wangu, kusema na ukweli bado hatujafikia. Nahitaji ruhusa yako tu iwe siwe.
Hapana Bagiladi, mimi siwezi kuruhusu tena uondoke. Yaani kuhusu swala la kuruhusu wewe uondoke, hapana. Yaani mimi nafikiri sasa ndio umekuja ukae na familia yako. Lakini wewe bado unawaza tu tena safari. Hebu fikiria toka umeondoka umeniacha miaka 6 sasa ndio narudi. Yaani leo ndio kwanza umefika tu, hata kupumzika hujapumzika vizuri. Unaanza tena safari. Hapana, kwa kweli mimi sikubaliani na hicho kitu.
Mke wangu, my wife, nakuomba unisikilize.
Bagiladi, hapana.
Please, nakuomba unisikilize.
Mume wangu nitakusikiliza, lakini sio swala la wewe kuondoka. Yaani hayo maisha ni kama ni maisha, hapana. Naomba tu yatafutie huku. Kwa kweli mimi kwa sasa hivi hapana.
Hebu nisikilize. Unajua kuna muda yani wewe mwenyewe kabisa unaamini kwamba mimi napokwenda kwenda kwa ajili ya kupambana. Sasa sijui wasiwasi wako hapa ni upi?
Bagiladi, imetosha mume wangu. Yaani imetosha. Nikwambie tu kwamba yaani kwa kipindi ambacho umekaa huko chote, hapana. Yaani kama ni shughuli zako, hapana. Yaani kama ni masuala ya kuajiriwa basi, hapana.
Haya, tuna mtoto.
Itabidi tu ujiajiri. Lakini swala la kusema kuwa unani kuondoka, mimi yaani sijaliafi.
Huyu mtoto anahitaji elimu.
Hata kama Bagiladi. Gladi mwanangu.
Haya, sasa
Eti unahitaji babako aondoke tena?
sawa, haya. Sasa mwafaka wa hili jambo ni lipi?
Bagiladi, mimi sitaki kugombana na wewe. Nimeshakwambia kusema kwamba hivi, yaani hamna kuondoka. Sihitaji ugomvi na wewe. Naomba twende tukapumzike. Gladi, amka twende mwanangu.
Kwa mazungumzo yameisha. Anitha, mke wangu.
Bagiladi, naomba tukapumzike. Muda umeenda. Naomba tukapumzike. Hili swala naomba tuliache tu, tutaliongea kesho.
Nahitaji haki yangu lazima nitaipata kwako. Lakini sasa kwa usiku huu, usiku wa manane, wewe unajua kabisa ni usiku kweli.
Ameamka kidogo tu.
Bye.
Unavyoona usiku wenye mwanga hafifu, basi na mimi ndivyo nilivyo kwa sasa. Niko hafifu kweli. Namaanisha kwamba nimechoka mke wangu, kwa nini usiniache nipumzike? Kesho ni siku nzuri na kwamba nikupromise. Kweli.
Baghdadi. Hujanikumbuka.
Nimekukumbuka sana na nimekumisi mno. Lakini sasa sina jinsi. Ni uchovu mke wangu. Hebu naomba niache nipumzike. Huko nilipokuwa ni kwa kazi nyingi.
Baghdadi. Mbona sikuelewi? Yaani toka mara mambo yamekuwa mengi, mara vipi, mara umechoka, mara fanyaje, mara fanyaje. Sikuelewi. Sasa hivi tena naona unalia. Au kuna kitu nimekukosea mume wangu? Basi naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea.
Mke wangu.
Naomba unisamehe kama mimi ndo nimekukosea. Sipendi kuona katika hali hii. Baghdadi. Nisamehe mume wangu.
Kwanza samahani sana. Mimi ndo ni mkosefu kwako. Nimefanya vile.
Lakini wewe hujanikosea. Wewe hujanikosea mume wangu.
Samahani sana Mama Gladi, najua hili jambo ambalo nitaenda kulitamka kwako litakuwa na uzito mkubwa sana, na pengine uzito unaweza usibebeke.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi ni mkosefu kwako, mkosefu tena mkosefu mkubwa ambaye mpaka sasa najuta. Naomba niwe mwazi, naomba niwe mwazi, lakini pia nahitaji msamaha wako juu ya hili. Unajua mke wangu, huko nilikokuwa nimefanya mambo ambayo sio. Kiukweli mimi
Baghdadi nini? Umefukuzwa kazi?
ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Baghdadi unaongea nini wewe? Baghdadi. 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 Hivi labda pengine nimesikia vibaya. Umesema kama
Kweli ndio huo. Please, naomba msamaha wako.
Baghdadi. Baghdadi, hapana. Hapana. Sio kweli. Sio kweli mume wangu. Baghdadi haiwezi kuwa hivi.
Hebu nakuomba uniamini, mimi siwezi kufanya makusudi wala siwezi.
Hapana Baghdadi, haiwezi kuwa hivi.
Please, nisikilize mke wangu, nisikilize.
Haiwezi kuwa hivi.
Najua ninakuumiza, najua, lakini please.
Hapana. Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Baghdadi. Haiwezi kuwa hivyo mume wangu. Kweli. Haiwezi kuwa hivyo eti. Baghdadi, hapana. Sio kweli mume wangu. Si ndio? Baghdadi. Niambie basi. Niambie, sio kweli.
Waifu, mke wangu, hebu nakuomba uniamini mimi.
Baghdadi.
Mimi ni mbovu, ni mbovu kwa sasa, naomba uniamini.
Na ndio maana katika tendo la ndoa kila unaponihitaji na kukwepa, sababu sitaki kuteketeza familia yangu. Naipenda familia yangu, imenibidi niwe hivyo, nifanye hivyo. Kwa hiyo na mpaka sasa siwezi kufanya tendo la ndoa na wewe tena. Nitaishi na wewe kama mke wangu, sawa? Nitunzie siri kwa marafiki zako, nitunzie siri kwa mashoga zako.
Magradi, kwa nini lakini?
Please.
Kwa nini mangu? Kwa nini iwe hivi? Magradi, kwa nini ni kwetu tu?
Najua nimekukosea sana lakini I'm sorry.
Kwa nini ni kwangu tu?
Mtu mzuri ni yule anayekuwa mwazi. Nisingeweza kufanya hivyo sababu nakupenda.
Magradi, kumbuka nimekusubiria kwa shida sana. Nimepitia tabu nyingi sana kukusubiri, lakini leo tena inakuwa hivi. Kwa nini lakini? Kwa nini ni mimi tu? Nimemkosea nini mimi Mungu? Tumesema sema wangu umekuja. Tumeepukana na maisha ya shida, basi tuishi vizuri. Natoka kwenye matatizo naingia kwenye matatizo mengine. Kwa nini ulifanya hivyo mume wangu?
Naomba unitunzie familia yangu, nitunzie mwanangu. Mimi ni mtu wa kufa muda wote.
Magadi, usiseme hivyo, usiseme hivyo mume wangu.
Si rafiki tena kwenye hii dunia.
Tafadhali usiseme hivyo.
Please. Naomba nitunzie mwanangu.
Magradi,
Jitunze mke wangu. Mimi ni mtu wa kufa.
mtoto anakuhitaji pia na wewe. Sitaweza kumlea peke yangu. Magradi, mimi siwezi. Kwa nini nakuwa hivi? Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini aniadhibu kiasi hiki? Magradi, mimi siwezi mamangu, siwezi.
Najua maneno yako yananitia uchungu.
Sisi bado tunakuhitaji sana. Kwa nini lakini? Kwa nini imekuwa hivi? Hata kama mume wangu, kwani uliamua kufanya hivyo, basi ungeacha tu tukaishi. Hata kama tulikuwa tuna kitu, lakini tulikuwa tunaishi mume wangu. Hii pesa ina faida gani sasa? Kitu faida yake iko wapi? Mimi sioni faida yoyote tena. Sioni faida yoyote ile. Sioni.
Asa, I'm sorry mke wangu.
Kwa nini?
Samahani sana. Unajua maneno yako yananitia uchungu sana. Lakini sasa
Inauma. Inauma sana.
sina jinsi, mke wangu, imeshatokea. Mimi mwenyewe naumia.
Magradi, niache tu. Niache. Niache tu Magradi, niache.
Oh my God.
Kwa nini lakini? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini?